Kisha akasema al-Maula jalla wa ala akiwafedhehi wanafiki, anasema wa idha ma unzilat suratun, na pindi inapoteremshwa sura yoyote, sawa, faminhum man yaqul ayyukum zadatuhu hadhihi imana, ni nani miongoni mwenu, ni nani miongoni mwenu ambaye imemzidishia sura hii, imemzidishia sura hii imani? Nani ambaye sura hii imemzidishia imani? Wanafiki wanasema tena kwa dharau, ni nani katika nyinyi ambaye sura hii imemwongezea imani? Ayyukum zadatuhu hadhihi imana, ni nani miongoni mwenu sura hii imemwongezea imani? Wanasema hivyo kwa dhihaka na istihzai, ihtiqaran lima anzala Allah. Ayyukum zadat hadhihi sura imanan billahi wa biayatihi. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fazadathum imanan, imewazidishia wao sura hii imani. Fazadatuhum imana, imewazidishia wao imani. Wa hum yastabshirun, na hali ya kuwa wao wanafurahi. Na wale ambao wameamini imewazidishia wao imani, wamezidi kuamini kwa sababu sifa yao ni imani. Allah subhanahu wa ta'ala faatahum taqwahum, kama ilivyo kawaida kwa Waislamu. Wa amma alladhina fi qulubihim marad, ama wale ambao kuna katika nyoyo zao maradhi, ama wale ambao kuna maradhi katika nyoyo zao, fazadatuhum rijsa, zimewazidishia wao ukafiri. Fazadatuhum rijsa, imewazidishia wao ukafiri. Hiyo sura hiyo imewazidishia wao ukafiri, wakaendelea kukufuru zaidi. Asema fazadatuhum as-suratu allati anzalaha Allah kufran ila kufrihim wa shakkan ila shakkihim, kwa ikawazidishia ule ukafiri wao, ikawazidishia shaka, kwa sababu Qur'ani ikiteremka ni shifa kwa waumini. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, waambie hiyo Qur'ani kwa walioamini ni muongozo na ni ponyo, ni tiba, inazitibu nyoyo zao. Walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun, na wale ambao hawaamini katika masikio yao kuna nzibo, kuna vizibo vimeziba. Wa huwa alaihim ama, na Qur'ani hiyo kwa wao ni upofu, hawaoni. Ulaika yunadawna min makanin ba'id, kama anavyosema Allah katika Fussilat. Sawa. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, ama wale ambao kuna katika nyoyo zao maradhi, maradhi yako ndani ya nyoyo zao, maradhi ya unafiki, maradhi ya ukafiri, maradhi ya shaka. Fazadatuhum rijsan, imewazidishia wao ukafiri. Fazadatuhum rijsan ila rijsihim, kawazidishia wao ukafiri kwenye ukafiri wao. Wamatu wa hum kafirun, na wakafa hao wanafiki na hali ya kuwa wao ni makafiri. Allahu almusta'an. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli 'amin marratan au marratayn, je hawaoni wao, je hawaoni kwamba wao wanajaribiwa kila mwaka mara moja au mara mbili? Awala yarawna, imekuja hivi awala yarawna, pia imekuja awala tarawna kwenye kiraa cha kwanza kwa ta, na inakuwa khitabu ni ya Mtume swalla sallam na masahaba zake ndio wanasemeshwa. Awala tarawna ayuha almu'minun anna almunafiqina yuftanuna fi kulli amin marratan au marratayn, hivi hamuoni nyinyi waumini, je hamuoni nyinyi waumini kwamba wanafiki wanajaribiwa, wanatiwa mtihani katika kila mwaka mara moja au mara mbili? Ikisoma kwa khitabu ta, na sisi tunasoma kwenye riwaya ya Hafsi kwa qiraa cha Asim bin Abi Najud, awala yarawna kwa ghaibu bil ya, awala yarawna, hivi hawaoni hao wanafiki, sawa, annahum, kwamba wao yuftanuna, wanajaribiwa, wanafitiniwa, fi kulli amin, katika kila mwaka, maratan, mara moja, au marataini, au mara mbili. Hawaoni hivyo? Thumma la yatubun, kisha hawatubu, wala hum yadhakkarun.
Wala wao hawakumbuki. Wana nini watu hao? Mbona kuna tabia ngumu namna hiyo? Hawatubu wala hawakumbuki. Na watu watarajiwa wanapotiwa mtihani, mtihani unaopata Allah akukumbusha urudi katika njia ya sawa, kama anavyosema subhana, falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, basi kwa nini pale ilipokuja ile adhabu yetu, kwa nini wao wasinyenyekee? Kwa maana unapopatwa na mtihani unatakiwa unyenyekee sasa, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, lakini nyoyo zao zimekuwa ngumu, zimesusua, zimekuwa susuavu nyoyo zao, na shaitani akawapambia jambo lao lile ambalo walikuwa wanalitenda. Walaqad akhadhnahum bil'adhab famastakanu lirabbihim wama yatadarrun, anasema Allah katika sura al-Mu'minun, tuliwaadhibu wao, tuliwakamata wao kwa adhabu, hawakunyenyekea kwa Mola wao wala hawakutadharra kwake. Wa idha ma unzilat suratun, na pindi inapoteremshwa sura yoyote. Wa idha ma unzilat suratun, na pindi inapoteremshwa sura yoyote, nadhara ba'dhuhum ila ba'dhin, baadhi yao uitazama baadhi nyingine, wanatazamana wao kwa wao, washatazamana, hal yarakum min ahadin, sawa. Kisha wanaulizana, je, kuna yoyote anayewaona? Wa idha ma unzilat suratun, na pindi inapoteremshwa sura yoyote, nadhara ba'dhuhum ila ba'dhin, hutazama baadhi yao kuitazama baadhi nyingine kwa siri, wanaulizana, hal yarakum min ahadin, je, kuna yoyote anayewaona? Thumma nsarafu, kisha wanaondoka. Oh, jamaa vipi, kuna mtu atuona hapa? Hakuna. Au waondoka zao, wanakimbia. Sarafa Allahu qulubahum, Allah azigeuze nyoyo zao, azipondoe nyoyo zao, biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu kwamba wao ni watu wasiofahamu. Kwa hiyo wanakimbia pale, kuna sura ya teremka, ona hapa tutafedheka sisi, dawa hapa ni kukimbia. Lakini waulizana kwa siri, kuna mtu awaona hapa jamani? Kisha waondoka. Allah subhanahu wa ta'ala azipindue nyoyo zao, awakoseshe nusra. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, kwa hao wakaondoka zao, hawataki kusikiliza. Ndio kuna watu pia wako hivyo, ukisikia kama ni mazungumzo, mtazungumza mpira, atakaa hata masaa 4, hana shida. Mkizungumza mambo ya siasa, ongeza mingine 4, yeye hana shida. Ukianza jambo la dini tu, mawaidha, unajua na jamaa yangu kidogo pale, huyo ndo zake, hataki kusikia yeye kabisa. Na miadi bwana na mtu bwana, yeye hataki kukaa kwenye darsa, hataki kusikiliza mambo ya dini, hataki kusikiliza chochote, kwa madai kwamba ana mambo mengi. Lakini mtu huyo abadilisha mada, kuzungumza mada nyingine, kama ni mpira atakaa na atachangia, kama ni siasa atakaa, au upuuzi wote tu wa mitandaoni huko, msanii fulani, watu fulani, mali fulani, mji fulani, zile porojo tu, basi uko tayari kusikiliza hapa. Aweza kuitwa hata mara 20, waitwa nyumbani, nakuja bwana, waambie naja, kaa azungumza tu. Akiletwa mtoto mwingine akatuma mtoto, bwana waitwa tena, waambie nakuja bwana, sitaki kuja, hataki kuondoka hapo, kwa sababu anazungumza upuuzi. Sio kwamba kuna jambo la dini ajifunza, hawa ni watu wengi kabisa, hataki kusikia kheri. Mazungumzo ya kheri, atakaa, atasinzia, ataona, kila saa angalia saa, nusu saa ya kwenye darasa au saa moja kwake ni nyingi, lakini sio kwenye mpira, iongezwe na nyingine. Na kama kuna mechi nyingine pia yuko tayari kuitazama, hana neno yeye. Yeye yupo, kwani mimi na shughuli gani? Nakwambia kwa mimi na shughuli, sisi tupo tu bwana. Lakini kija jambo la dini tu, shughuli anayo. Allahu almusta'an. Sarafa Allahu qulubahum. Sasa hii ni sifa ya wanafiki. Allah waongoze Waislamu, tuongoze nyoyo zetu kwa tupenda kheri. Lakini sifa hii ni sifa ya watu wanafiki. Ukishajua kuna sura leo kuna sura imeteremka na itasomwa hiyo sura. Hiyo sura hiyo basi utafuta njia moja moja, huyu apita huku, yule apita huku. Mara utaona wakawa watu 200 hapa, watu 30, 40, 50 hawapo, washaondoka.
Kwenda wapi? Kila mmoja anaenda nyumbani kwake. Sarafa Allahu qulubahum, Allah azipondoe nyoyo zao, ikiwa ni dua hiyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaihitimisha sura hii kwa kusema munasaba khatmi surati at-Tauba hatain al-ayatain, asema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiya Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah subhanahu wa ta'ala akahitimisha sura hii kwa maneno haya makubwa kabisa. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha mtume wake awafikishie umma huu hii sura hii ambayo imebeba sheria nzito nzito, ni vigumu kuzibeba isipokuwa kwa wale ambao Allah ameshazilainisha nyoyo zao, kama katika swala pia, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Sijakaona swala ni kitu kidogo, tuna swali dakika 10 tu. Swala sio kitu kidogo, swala ni kitu kikubwa. Wa innaha lakabiratun, hakika jambo hilo ni kubwa. Kuna watu kwao ni thakili kweli kweli, kila wakati mara umetia udhu, wacha shughuli zako uende msikitini, mara umerudi, mara uende tena. Sasa mchoki. Jambo hili ni kubwa kwa baadhi ya watu, kwa watu wengi, illa ala alkhashi'in. Kwa hizi sheria zilizowekwa hizi na Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimetajwa kwenye sura hii na sura nyingine, amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aufikishie umma hii sheria, waambie. Na Mtume hakuficha sallallahu alaihi wasallam, mtakiwa hivi, mtakiwa hivi, hili alitakiwi, hili alitakiwi. Alichoambiwa akifikishe kafikisha. Sasa kwa kuwa sura au Qur'an imebeba mambo hayo mazito, akateremsha aya hizi mbili ili kuonyesha kwamba hili jambo si la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katunga yeye atakuatilia watu uzito. Hapana, yeye alivyo, yeye ametumwa, na hii ni risala kutoka kwa Mola wenu. Yeye alivyo ni rahimu, mpole, ana hirsi nyinyi muongoke, anawapenda, hapendi mtaabike, msije mkaona mkateremsha zani kwake akakuamanza kwamba kila kitu yeye. Yeye amepewa risala aifikishe. Yeye ni katabibi almushfiq, ni kama daktari tabibu mwenye huruma, wal abi rahim, na yeye ni kama baba mwenye huruma. Kwa amefanya kile ambacho ameamrishwa kwa maslahi yenu katika dunia yenu na akhira yenu. Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajieni nyinyi mtume kutokana na nyinyi wenyewe. Hakika amewajieni nyinyi mtume atokanaye na nyinyi wenyewe, kwa maana si malaika. Amekuja mtume min albashar, kama alivyoomba Nabiullahi Ibrahim, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dua ya Nabiullahi Ibrahim wakati alipoijenga Al-Kaaba yeye na mwanawe Ismail. Katika mambo walioyaomba akasema rabbana wab'ath fihim rasulan, ewe Allah, ewe Mola wetu, wapelekee wao mtume minhum, atokanaye na wao, apelekee mtume atokanaye na wao, yatlu alaihim ayatik, mtume ambaye atawasomea wao aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na ambaye atawafundisha kitabu na hikma, yani sunna. Al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala yuko tafsiri kwamba alkitab ni Qur'ani na alhikma ni sunna. Wayuzakkihim, na mtume atakayewatakasa watu wenye tabia chafu, wenye mambo mabaya, atawasafisha kwa kuwafundisha tabia nzuri. Innaka antal azizul hakim. Kwa Nabiullah Ibrahim aliomba dua aletwe mtume atokaye na wao. Katika suratul Jum'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah ndiye alimpeleka katika taifa la watu wasiojua kusoma, muadhamu wao yani Waarabu walikuwa ni ummiyun, hawajui kusoma ukilinganisha na wana wa Israeli na wengine washaletewa vitabu, wameletwa mitume, lakini hawa hawana kitabu, hawana chochote. Sawa. Kwa hiyo yeye ndiye alipeleka mtume katika watu ummiyin, rasulan minhum, alipeleka mtume kutokana na wao, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim Wayuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na hakika wao, wa in kanu, na hakika wao, sio in ya sharti hapo kwamba wakiwa wao, wa in kanu, na hakika walikuwa wao, min qablu, kabla ya hapo, la fi dhalalin mubin, wamo ndani ya upotevu ulio wazi. Wa khuffifat inna faqalla al'amalu wa talzamu al-lamu idha ma tuhmalu. Kwa hiyo sababu hiyo lamu tushajua kwamba nini ni lamu, inna ni mukhaffafatu min athqila wasmuha dhamiru shani. Kwa hiyo Mtume swalla salam ameletwa kwa Waarabu, ni mwana wa Kiarabu Mkureishi kindaki ndaki, kama ilivyokuja hadithi ile ya Wathila ibn al-Asqa radhiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha astafa Kinanatan min waladi Ismaila, hakika Allah alimchagua Kinana, Kinana ibn Mudrika ibn Ilyas. Kinana amemchagua, alikuwa ni mtu bora kutoka kwenye kizazi na watoto wa Ismail. Sawa. Kwa hiyo Allah amemchagua Kinana katika watoto wa Ismail. Wastafa Quraishan min Kinana, na akamchagua Quraish ambaye ni Mudhar. Mtume sana katika nasabu yake Ibn Mudhar, Ibn Nizar, Ibn Ma'ad, Ibn Adnan. Kwa hiyo Mudhar ni Mquraish, ndio anaitwa Quraish jina lake kwa kauli yenye nguvu. Kwa hiyo akamchagua yeye, wastafa min Quraishi Bani Hashim, na akachagua kutoka kwa Makuraishi akawachagua Banu Hashim. Wastafani min Bani Hashim, na mimi akanichagua kutoka kwa Bani Hashim. Kwa ni rasulan minhum, atokane na wao. Sawa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajieni nyinyi mtume atokanaye na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, yanakuwa ni mazito juu yake yanayowapa tabu. Azizun alayhi, yanakuwa ni mazito juu yake ma yale ambayo anittum, yanawapa tabu. Kila jambo ambalo linawataabisha, lawatia dhiki, basi naye kwake linakuwa sio dogo, ni kubwa. Yashuqu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam dukhulu almashaqqati alaykum walhuqi ad-darari wal-adha bikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaona uzito nyinyi kupatwa na tabu na kupata na madhara na udhia. Kila jambo linalowaudhi yeye anajisikia vibaya, anapenda nyinyi mwe katika kheri. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaupenda sana umati wake. Harisun alaykum, ni mwenye pupa juu yenu, au ni mwenye kupupia, mwenye pupa juu yenu ili muongoke, ataka watu waongoke. Harisun alaykum ay ala hidayatikum wa isali alkhairi lakum, na kuifikisha kheri kwenu, fi dunyakum wa akhiratikum, katika dunia yenu na katika akhira yenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana hirsi kubwa sana. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Shadidu rafa warifq, mwenye huruma, mwenye upole mkubwa na huruma kwa umati wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana akamwambia Allah, fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rahma itokayo kwa Allah wewe mtume umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi alikuwa ni mtu laini kwa watu wake. Fa in tawallaw, kama wakigeuka wakawa hawataki tena kusikia habari, hawataki kusikiliza wewe, hawataki kusikia risala. Fa in tawallaw, kama wakigeuka, faqul hasbi Allah, waambie tosha yangu mimi ni Allah. Waambie anayenitosha mimi, mwenye kunitosheleza mimi ni Allah. Hasbi Allah, mwenye kunitosheleza mimi ni Allah, ndio atakayenitosha mimi. Yakfini Allahu jamia ma ahammani, Allah atanitosheleza mimi na kila lenye kunihuzunisha. Wa huwa nasiri ala aduwi, na yeye ndiye atakayenusuru mimi dhidi ya adui yangu. La ilaha illa hu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ay la maabuda bihaqqin illa huwa wahdahu la sharika lahu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu, na watu watakiwa muabudu yeye tu kwa kufuata utaratibu wa ibada vile alivyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwabudu Allah hivyo. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye tu nimetegemea, kwa maana sina mwingine nimtegemea mimi. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndiye bwana wa arshi kubwa. Sawa, wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndiye bwana wa arshi kubwa subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam inda al-karb anasema Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, hadith inda shaykhain al-Bukhari wa Muslim, hadithi ametaja Imam Bukhari na Muslim katika Sahih Bukhari, anasema katika sahihi hizo mbili kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema yaqulu inda al-karb, wakati wa matatizo, jambo limemshika kikweli kweli, alikuwa akisema la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arsh al-karim. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema wakati wa tabu, anaposikia dhiki. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah aliyemkubwa aliyempole kwa waja wake. La ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah rabbul arshil azim, bwana wa arshi kubwa. La ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, bwana wa mbingu zote saba na ardhi saba, na ndiye bwana wa arshi kubwa. Kwa sababu a'dhamul makhluqat, sawa, kiumbe kikubwa kuliko vyote tunavyoviona na tusivyoviona, hakuna kama arshi, hakuna cha mbingu wala ardhi. Na lau kwamba mbingu na ardhi zitakusanywa zitiwe katika kursi, kuna kitu chaitwa al-kursi. Kabla ya arshi kuna kitu chaitwa kursiyu, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Sawa, kuna ayatul kursi. Hiyo kursi, sawa, ni kijisehemu kidogo katika arshi. Sasa lau mbingu saba na ardhi saba zachukuliwa zile zilivyo ziwekwe katika kursi, sio kwenye arshi, kwenye kursi. Ni kama umechukua bangili umeitupa kwenye jangwa, utaitafuta iko wapi? Kwa kursi ni kubwa, na kursi hivyo ukiweka katika arshi. Na arshi ni kitu kikubwa kilicho juu ya vitu vyote. Hakuna kitu kiko juu ya arshi zaidi ya Rabbul Alamin. Ndio qubbatul alam, ndio kuba lile la ulimwengu. Sawa, hakuna kitu kiko juu ya arshi zaidi ya wa fawqa al-arshi Rabbul Alamin, kama anavyosema Hassan au Abdullah bin Rawaha, mmoja katika wa fawqa al-arshi Rabbul Alamin. Umefahamu? Kwa hiyo ni kiumbe kikubwa sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuitukuza arshi, akaweka malaika wenye kuibeba. Hivi sasa inabebwa na malaika wanne, siku ya kiyama itabebwa na malaika wanane. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya, malaika nane wataibeba. Nasallallahu lana wa lakum al-afiya wassalama. Nasallallahu ta'ala an yaj'ala al-Qur'ana al-karima rabi'a qulubina wa nura sudurina. Kwa hiyo waambie la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu, kwake nimetegemea, wa huwa rabbul arshil azim, na ndiye bwana wa arshi kubwa. Nasallallahu ta'ala an yaj'ala al-Qur'ana al-karima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa ahmamina wa humumina. Nasallallahu ta'ala an yudhakkirna minhu ma nasina ويرزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على وجه الذي يرضيه عنا. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن وخاصتك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Kwa hiyo tumejaliwa katika mwezi huu kuzisoma sura mbili hizo, Suratul Anfal na Suratul Tauba, sura zilizojaa mafunzo mengi. Kwa hiyo matarajio yangu baada ya darasa hizi ni kwamba tutajaribu kufuatilia zaidi, kwanza kuyatalii na kudhakir Yale tuliyosoma kwenye sura hizi, lakini kuongeza maarifa zaidi. Tafsiri za Qur'ani ziko pale maktaba, pana zaidi ya tafsiri 50 katika kila fani ya tafsiri, kutoka kwenye lugha, sarf, balagha, qiraat, ahkam na nyinginezo. Kwa hiyo unaweza kupanua maarifa kwa hicho ulichokisoma, ukapanua maarifa kwa kusoma zaidi na zaidi na zaidi, ukaongeza ilmu, kwa sababu haya tuliyoyataja ni sehemu ndogo katika kauli zinazofungamana na tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo ukitaka zaidi utarejea kwenye vitabu, lillahi alhamd. Na nyinyi ni tulabu ilm, na hakuna kitu kikubwa cha kupatiliza kama Qur'an. Elimu zote soma. Kwa nini usome nahwu, usome sarf, usome balagha? Ili ujue Qur'an, ili ujue sunna. Kwa ndio ilmu gani? Kwa sababu ilmu zinagawanyika, ni elimu gani? Ndio ghaya. Kwa sababu kuna elimu ambazo ndio ghaya, malengo, na kuna elimu ni wasail, nahwu, sarf, balagha na nyinginezo. Hizi ni wasail za kufanya wewe ufahamu kule, lakini lengo ni kujua Qur'an. Qur'an iliyobeba tauhid, Qur'an iliyobeba sheria na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu viwili ndio vibeba kila kitu. Kwa ni lengo. Na kuna ilmu nyingine ni mulah, ni kama chumvi katika vyakula, kama elimu ya tarikh na sira. Kwa hiyo jitahidi sana ujue Qur'an, kuisoma kama inavyotakiwa, lakini ujue maana yake. Hakuna faida yote umehifadhi Qur'ani alafu hujui chochote katika maana ya Qur'an. Kiulizwa huelewi. Jitahidini katika hili, tujitahidi katika mambo haya. Wallahu almuwaffiq. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Tumemaliza kwa darasa yetu ya tafsiri, tumeifunga, na insha Allah tutamalizia leo pia darasa yetu ya baada ya Isha, kabla ya tarawih, darasa ya Shamail itakuwa ndio mwisho. Darasa yetu ya usiku baada ya tarawih itaendelea mpaka saa 9 kama kawaida, na pengine kesho tutaangalia darasa hiyo moja itaendelea au haiendelee. Sawa. Anasema je, juu ya arshi kuna maji? Hakuna maji, maji yako chini ya arshi. Fawqa al-ma'i tafin, arshi iko juu ya maji inaelea. Wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Naam. Tusikii? Naam. Inawezekana. Kama mwezi ukiandama basi tutazungumza mambo ya zakatul fitri na taratibu za nini za swala ya Eid kama. Lakini juzi hapa nilisoma habari kwa wanawazuoni wataalamu wa Misri kule Egypt, kuna wataalamu wakasema mwezi utafika kwa 30 safari hii. Wanasema hivi. Kwa nini wanasema utazaliwa mwezi siku ya tarehe 29 kabla jua kuzama kwa dakika 22, alafu utazama kabla jua kuzama kwa dakika 2, sehemu nyingine mpaka dakika 10. Kwa hiyo katika ulimwengu mwezi hautakuwa na uwezekano wa kuonekana na 29. Walikuwa wanazungumza na baadhi ya wanazuoni wa Azhar na nini na hivi. Sasa hatujui, ya Allah ni mengi, lakini wao wanasema hivyo. Na mara nyingi wanapozungumza huwa wanafuatilia hivyo vitu. Mara nyingi wanapozungumza utakuta mara nyingi wanapatia, lakini si jambo la kutegemea moja kwa moja. Sisi tutaangalia ukiwa umeonekana sawa, lakini ihtimali ya kukamilisha safari hii ni kubwa zaidi. Na jana pia nikasikia tena Saudia wamesema, lakini habari za uvumi, lakini ile ya Misri huwa ni rasmi. Sasa huwa mimi nazisoma habari zao kupitia hili. Wao wanasema mwezi utatoka, lakini kabla dakika 22 jua kuzama, na utazama kabla jua lijazama. Kwa hiyo macho hawezi kuona mwezi, na mwezi atakana uonekane kwa macho. Wallahu a'lam. Lakini tunasema kwamba kama mwezi utaandama, darasa itakuwa hii darasa ya nini haitakuwepo ya Shamail. Tutazungumzia masala ya Eid na fitri na mengineyo.
Lakini kama mwezi haukuandama darasa itaendelea kesho, ya tafsiri haitakuwepo kwa sababu tushamaliza. Barakallahu fikum, subhanakallahumma. Naam.
Nilikuwa na maswali lakini yako nje ya darasa kidogo, ila muhimu nataka mwongozo hivi. Na
Lete.
swali la kwanza ni kuhusiana na zakatul fitr
Naam.
kwa mtu ambaye ana deni. Kwa mfano mtu anadaiwa deni la milioni 3, akaamua kujiwekeza mwenyewe ili alipe deni lake, ana kiasi cha pesa ndani. Je, pesa ile anaweza akaichukua kwa ajili ya zakatul fitri au?
Hawezi kuchukua kama zaka ni deni la mtu anadaiwa, watakiwa takhalas na deni kwanza. Kwa ni maskini, kwa sababu zakatul fitri ni kwa yule ambaye kimezidi chakula chake na chakula cha watu wake katika siku ya Eid. Kama kuna pesa ya mtu ile sio yako, pesa wadaiwa. Wadaiwa, watakiwa ulipe. Na kama ni madeni yana muda, kama deni lina muda ni muajjal, bwana utalipa mwezi wa 6, utalipa mwezi wa 5, baada ya mwezi, baada ya wiki mbili, basi muda maadamu upo utalipa, lakini sio pesa ya mtu mpaka upate idhini kutoka kwake. Bwana, kuna pesa yako niko nayo, nilikuwa nimekuwekea hapa, naomba niikope hii nifanye matumizi, labda waikopa, sawa. Lakini ndio hii wadaiwa, watakiwa kesho ukalipe deni la watu na pesa ndio hii. Bwana, ngoja nilipe zakatul fitri. Vipi bwana deni langu? Nilitoa zakatul fitri bwana, sasa wasubiri siku nyingine. Hakuna taratibu.
Swali la pili, hukumu ya kujishughulisha na miamala ya kuwasafirisha watu kwenda kufanya kazi nchi za nje na nchi nyingine si za dini. Mtu akawa labda ameanzisha kampuni kwa ajili hiyo, au asianzishe, lakini akawa kama ni muamala wake wa kikazi dalali.
Dalali
Vipi kazi kama hiyo, kama ni nchi ambazo si za kikafiri?
sio za Kiislamu.
Na
Kama nchi sio za Kiislamu.
wanawake na wanaume wanawasafirisha.
Jawabu ni refu hapo, kwa sababu kuna tafsiri. Asili watu kutafutiana kazi ni jambo zuri. Mtafutie mtu kazi ndani ya nchi, nje ya nchi, lakini kila kitu lazima kifuate utaratibu wake. Sawa. Kwanza kazi gani lazima ijulikane. Lakini mimi nasaidia watu, lakini watu wanafanya kazi viwanda vya pombe, sigara na mambo mengine, haifai, si msaada huo. Au kazi hizo watu wapelekwe katika ughaibuni huko, kwenye kazi nyingine za halali, nyingine za haramu. Kama julikana ni kazi fulani ya halali, basi itafaa. Dereva, gardener, nani nani, walinzi, vitu kama hivyo havina neno. Lakini kama ni jambo la haramu nayo wajua, haitafaa. Kwa wanawake sasa pia hili ni jambo la kuangalia, wampeleke kwenye mazingira gani, maharimu zake na watu gani. Yani kuna vitu vingi, kwa sababu kuna udhia mwingi unaopata wanawake katika kazi, hasa wanaposafiri kwenda nje. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo litaka muongozo, kwa sababu leo sasa hivi tutazungumza takata tu, watu watachukua maneno watatawanya kwenye mitandao kwamba haramu, kumbe jambo lina tafsiri. Sawa. Kwa hiyo ni jambo linatakiwa lifanywe darasa, litolewe muongozo kamili, hasa baada ya kesi nyingi zinazohusu wanawake katika nchi mbalimbali, ziwe za Kiislamu sio za Kiislamu. Kesi ni nyingi za unyanyasaji. Kwa hiyo wale maagent ni jambo watakiwa waliangalie pia. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallah.
Mwisho, kwa yule binti ambaye labda ndio anaenda nchi za nje sasa kwenda kufanya kazi na kuna kaka yake amemwaga, lakini akamwambia mimi naenda, je, nikipata mume unaniruhusu niolewe? Akamwambia wewe olewa. Je,
Hakuna utaratibu huo.
sahihi kule anakokwenda,
Hakuna utaratibu huo kwamba wewe basi utaolewa, wewe olewa tu. Hamna mambo hayo. Taratibu za ndoa zinafahamika. Watu watafuta, najua mambo siku hizi yamebadilika sana. Mwanamke ndio aita mume nyumbani, huyu hapa niozesheni. Sasa si utaratibu wa sawa.
labda kama hampati katika mawasiliano kaka yake?
Lazima katika ndoa lazima wali fankihuhunna biidhni ahlihin wa atuhunna ujurahun. Lazima wali, hakuna ndoa bila wali, hata kama patikani kwa simu. Si yuko?
Tunajua kwamba mawalii wake wapo kwa mahali fulani, simu tu ndio ipatikane. Haiwezekani, lazima apatikane wali. Lakini tunajua baba amekufa, hana kaka, hana nani, hana wali kabisa. Ile jambo jingine. Kadhi atakuwa atasimamia jambo hili, kadhi wa pale mahali anapoishi mwanamke. Lakini ndugu zake wapo, pengine wako Mwanza, wako Kongo au wako wapi, wasema tumpigie simu hata tumpate bwana, mimi tuozeshe tu. Sasa wewe kama ni binti yako umesikia bwana kaolewa huko, lakini kwa tukupigia simu kwa tukupate kabidi tumozeshe tu. Unaonaje jambo hili? Uislamu huko katika kiholela namna hiyo. Sawa. Wala kurahisisha mambo na ndoa za kwenye mitandao na nini. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma.